Leo tarehe 6 mwezi wa 11 kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa tunatua ile ya kwenda kuwaona tu yatima pale katika mtaa mmoja, tunazungumzia Amani Nsalaga, kituo kimoja kabisa. Tumetoka CBE kituo cha kwanza, baada ya kituo cha kwanza tunaenda kituo cha pili ambacho ni Mwanjelwa, baada ya Mwanjelwa tunaenda Kabwe, Kabwe tunaingia pale Amani Nsalaga. Mavipi? Leo tarehe 6 mwezi wa 11 2021 kama tulivyoahidiana mwezi uliopita kwamba tarehe 6 mwezi wa 11 tutakuwa tuna tour, yani nazungumzia charity tour kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto yatima. Na leo mapema kabisa tumefika katika kituo cha Amani Nsalaga kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwepo hapa.
Ni furaha yangu kubwa sana kuwaona hawa vijana wamekuja mahali hapa katika kituo cha Amani Nsalaga cha watoto yatima. Manake ni moyo mkubwa sana walionao kuja kuonyesha, kuangalia mazingira ambayo wanaishi watoto wenzao.
Yes bana, kama nilivyokuambia tupo na wadau mbalimbali, hususani hapa tupo na Miss Mbeya wa 2021. Bana, mambo vipi?
Poa.
Mbona kinyonge?
Kinyonge wapi bana?
Yes bana, leo tupo katika kituo cha Amani Nsalaga. Wewe kama Miss Mbeya, umejisikiaje kuwepo mahali hapa?
Nimejisikia furaha kwa hapa.
Na nakumbuka kwenye stage hivi unaposhinda uliahidi kwamba utafanya vitu vya kijamii na leo tunakuona hapa. Ni wito gani unatoa kwa wana Mbeya lakini pia watu ambao hawajafika leo?
Na washauri kwamba waweze kufika kwa ukaribu, kwa juhudi sana, ili waweze kuwasupport sana watoto na kuwapa furaha na faraja pia.
Ama tena ndainuka tena.
Tunakwambia kwamba hapa Amani Nsalaga pana vipaji vingi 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 sana, kwa sababu neno la Mungu watoto hapa wanalelewa katika malezi yale ya Mungu kabisa, ama vipi?
Napenda kushukuru, tunasema asante sana kwa hiki kilichochota. Mungu akapate kuzidishia palipo ulipochota, akakubadili katika kazi yako, akapate kusaidia katika kazi yako, akapate kusaidia katika familia yako. Kwa majina naitwa Elizabeth George.
Elizabeth George, leo umetembelewa na wanafunzi mbalimbali kutoka chuo cha elimu ya biashara lakini pia watu binafsi. Wewe unawaambia nini hao?
Cha kuambia tunawapenda sana, wakaribie siku nyingine. Sisi tupo tunawapenda sana. Salamu, tunawapenda sana. Siku mtakao kuja nyingine wote washiriki, tunawapenda sana. Karibuni.
Tunashukuru kwa maana ni kujitolea tu ni msaada mmoja mzuri, kwa kuwa mkuja kutuona tunafurahi, tunafaidika, tunapata na mawazo mengine kutoka sehemu nyingine.
Yes, bana, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hadija Saidi Kitonye, ni mwanafunzi wa CBE Mbeya Campus.
Yes, Hadija, leo mpo hapa kituo cha Amani Nsalaga kwa ajili ya kuwapa wahitaji mahitaji maalum. Wewe kwako kuwepo hapa unajisikiaje?
Najisikia furaha kuwepo hapa kushiriki pamoja na ndugu zetu mayatima, kwa sababu napenda sana kufurahi pamoja na mayatima siku zote, na natamani Mwenyezi Mungu aje anibariki nije kuwa ni mmoja wa watu ambaye naweza nikalea mayatima hapo mbele inshallah.
Kwa majina naitwa Majaliwa Mmoja Mayunga, natokea katika chuo cha elimu ya biashara Mbeya Campus. Nipo hapa katika kituo cha watoto yatima Amani Nsalaga jijini Mbeya. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu nimefurahi sana kuweza kuungana pamoja kuja kuwaona watoto yatima. Pia natoa wito kwa wale ambao hawakuwiwa kwa namna moja ama nyingine. Sisi sio kwamba tuna uwezo sana, bali tunasema toa kidogo ulicho nacho utabarikiwa. Mimi kwa kweli nimefurahi sana, hata kwa wale wengine ambao hawakuwiwa, siku nyingine ikitokea event kama hii naomba wasiweze kukosa. Nashukuru sana.
Kama kaida yangu Mr. Docho GR nipo hapa katika kituo cha Amani Nsalaga ambako tukio letu kubwa zaidi kuja kuwaona wale wenye mahitaji maalum, yani wale wenye mahitaji maalum kuweza kutoa msaada. Lakini tukumbuke kwamba hii tukio zima kabisa limezaminiwa na Docho TV, Never Look Back Brand, Jofu TV, Mr. Burudani Brand, 4016, Pami Collection, Mr. MC Dan FM, Alilichi Sanaa, lakini bila kusahau uongozi mzima wa CBE Mbeya Campus. Unyama ni mwingi sana. Mimi naitwa Docho JR. Kikubwa zaidi nenda pale IG yetu katufollow kwa jina moja tu, andika Docho TV Update, katufollow pale, unakuwa unyama ni mwingi, unakuwa mshamba zaidi kama hujaenda YouTube pale kusubscribe Docho TV na Jof TV, ukaminya yale makengele, yani kalia ndindindi, inakuwa ni kizazi zaidi. Nenda IG katufollow kwa jina moja tu, natumia Docho JR the one on top in town. Oya we, chao, tukutane msosi wanangu.